Usiku wa kuamkia tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 pale nchini Urusi pamoja na Ukraine kumekuwa na matukio makubwa ambayo yametokea, na matukio haya ni yale yanayohusiana na mwendelezo wa mashambulizi ya kushambuliana kati ya pande hizi mbili ambazo zinasigana kwa hivi sasa ni zaidi ya kipindi cha miaka mitatu. Na mashambulizi ambayo yamefanyika usiku wa kuamkia leo yanakuja ikiwa ni masaa machache yamepita tangu Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pamoja na Rais wa Marekani Donald Trump kufanya mazungumzo kwa njia ya simu karibia saa moja, na ni mazungumzo ambayo yametajwa kwamba yamelenga maendeleo ya amani kuhusu Ukraine, lakini hali tata ya Mashariki ya Kati pamoja na ushirikiano kati ya Urusi pamoja na Marekani. Sasa kabla niwaambie ambacho wamezungumza hao wa Marekani pamoja na Urusi, ni bora niwaeleze. Maafisa wa Ukraine wamesema kwamba Urusi imefanya mashambulizi katika maeneo mengi nchini humo, ambapo takribani milipuko isiyopungua 13 imeonekana katika maeneo mbalimbali ambayo imesababisha moto mkubwa katika maeneo ya Ukraine. Maafisa wa Ukraine wamesema kwamba jeshi la Urusi lilizindua wimbi la mashambulizi ya makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani drone dhidi ya mji mkuu wa Ukraine yani Kiev leo mapema Ijumaa ya tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2025, na Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia haijatoa tamko lolote hadi sasa kuhusiana na mashambulizi haya. Mashambulizi ya kwanza yaliripotiwa muda mfupi baada ya saa 6 usiku ambapo meya wa Kiev Vitali Klitschko aliwataka wakazi kukimbilia mafichoni wakati ulinzi wa anga wa jiji hilo walipoanza kuzikabili silaha hizo ambazo zilikuwa zimeelekezwa mjini humo. Kufikia saa 10 asubuhi, maafisa walithibitisha kuwa vituo kadhaa hasa visivyokuwa na makazi vililengwa katika maeneo tofauti kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Urusi. Hapakuwa na taarifa za vifo, lakini Klitschko amesema watu wasiopungua 14 wamejeruhiwa baada ya vipande vya makombora na droni ambazo zimedunguliwa kuanguka na kusababisha moto katika maeneo ya makazi na nyumbani kwa watu binafsi. Moja kati ya eneo ambalo limeharibiwa ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa pale Azurian uliopo pale Kiev, ambao unaripotiwa kwamba ulishika moto baada ya kushambuliwa na makombora ya masafa marefu pamoja na droni kadhaa usiku huo. Na inafahamika kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ikiwemo ile ya Marekani aina ya Patriot ilikuwa imewekwa katika uwanja huo, lakini kwa bahati mbaya pia ilishindwa kufua dafu. Video mbalimbali ambazo zimeonyesha picha zimesambazwa mitandaoni, hasa katika mitandao ya kijamii nchini Ukraine, zikionyesha athari za mashambulizi hayo, ambapo moto mkubwa ulionekana katika anga mjini Kiev na maafisa wakathibitisha kwamba kuna hasara ambazo zimetokea. Hata hivyo, bado si rahisi kuthibitisha maeneo halisi na aina ya miundombinu ambayo imeathiriwa kutokana na hatua kali za serikali ya Ukraine kudhibiti taarifa na kuwaadhibu ambao wanasambaza picha au video za mashambulizi, isipokuwa kama kituo cha raia kimeathiriwa. Yani sasa hivi pale nchini Ukraine ikitokea labda ni wanajeshi wa Ukraine wameuawa, labda ni maeneo yao ya military base yameshambuliwa, hizo picha pamoja na video huwezi ukazipata kwa sababu wameweka sheria kali sana za kuwadhibiti wale ambao wanaweza wakapiga picha pamoja na kurekodi video za maeneo yao muhimu ambayo yameshambuliwa, na mwisho wa siku wamekuwa wakiruhusu watu kupiga picha kwenye maeneo ya makazi. Yani kama makazi yameshambuliwa, huko ndiko wanakoruhusu picha na video zichukuliwe ili kuonesha ulimwengu kwamba Urusi imekuwa ikilenga maeneo ya wakazi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi bado haijatoa taarifa kuhusu tamko hilo. Moscow kufanya mashambulizi ya mara kwa mara ya droni na makombora dhidi ya miundombinu ya kijeshi ya Ukraine, huku wakisema kwamba hawalengi raia, lakini wamekuwa wakituhumu Kiev kwa kuweka mifumo ya ulinzi wa anga karibu na maeneo ya makazi ya watu wengi. Mashambulizi haya yanaripotiwa kutokana saa chache baada ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pamoja na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump kufanya mazungumzo, ambapo mazungumzo hayo pamoja na mambo mengine tumeona Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amemsisitiza Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kufikiria namna gani ambavyo anaweza akaachana na habari za kuendelea kuishambulia Ukraine. Taarifa ambayo imetolewa na ikulu ya Kremlin ni mazungumzo haya ambayo yamedumu kwa muda wa saa moja. Rais Donald Trump alianza mazungumzo kwa kutangaza kwamba bunge la Marekani limepitisha mswada wa kipaumbele wa utawala wake ambao unalenga kufanya mageuzi katika mfumo wa kodi, uhamiaji pamoja na sekta ya nishati. Rais mwenyewe anauita ni mswada huo kuwa mswada mmoja mkubwa na mzuri sana. Vladimir Putin alimtakia Donald Trump mafanikio katika kuelekea mabadiliko hayo ambayo ameyakusudia, huku akimpongeza kwa siku ya uhuru wa Marekani ambayo ni siku kuu ya kitaifa ambayo inaadhimishwa leo tunapozungumza tarehe 4 ya mwezi wa 7 2025. Kwa wakati huo, Rais Bwana Vladimir Putin amempongeza Trump kwa heshima, akasema upande wetu tunasisitiza kwamba Urusi imechangia kwa kiasi kikubwa katika kuasisiwa kwa taifa la Marekani, ikiwemo wakati wa vita ya uhuru ambayo ilipiganiwa miaka 250 iliyopita na pia wakati wa vita ya ndani ya Marekani ambayo imemalizika miaka 160 iliyopita. Ilielezwa kuwa nchi zetu zimefungwa pamoja si tu kwa ushirikiano wakati wa vita ya dunia ya kwanza ya pili, bali pia katika mahusiano ya kihistoria ya muda mrefu zaidi. Kwa njia ya kipekee, Vladimir Putin amesema kwamba kabla ya kuzungumza na Trump alikuwa na kikao na wawakilishi wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Urusi. Mojawapo ya mawazo ambayo ametolewa katika kikao hicho ni kuanzisha mpango wa kubadilishana filamu zinazotangaza maadili ya kitamaduni ambayo yanaungwa mkono na Urusi na pia utawala wa Trump, ambapo rais wa Marekani Donald Trump ameonekana kupendezwa mara moja na wazo hilo la Urusi. Anasema kulikuwa na mjadala wa kina kuhusu hali ya Iran pamoja na Mashariki ya Kati kwa ujumla. Upande wa Urusi umesisitiza umuhimu wa kutafuta tofauti wa kutatua tofauti pamoja na migogoro yote kwa njia ya kisiasa pamoja na kidiplomasia. Viongozi hao wawili wamekubaliana kuendelea kushirikiana kupitia wizara zao za mambo ya nje, wizara ya ulinzi pamoja na wasaidizi wa rais. Maendeleo ya hivi karibuni nchini Syria pia yamejadiliwa, ambapo pande zote mbili, Urusi na Marekani, zimeonyesha nia ya kuendeleza mazungumzo kuhusu suala hilo. Baada ya hapo tumeona bwana Donald Trump amemtaka rais wa Urusi bwana Vladimir Putin kufikiria namna gani ya kumaliza mapigano haraka iwezekanavyo, ambapo Vladimir Putin amebainisha kwamba Urusi inaendelea kutafuta suluhisho la kisiasa kupitia mazungumzo, akisema kwamba upande wa Marekani kuhusu maendeleo ya utekelezaji wa makubaliano ya kibinadamu yaliyofikiwa katika duru ya pili ya mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Urusi pamoja na Ukraine huko Istanbul. Lakini pia amesisitiza kwamba Urusi iko tayari kuendeleza mazungumzo, na rais wa Urusi pia akasema kuwa nchi yake itaendelea kutafuta kutimiza malengo yake, hususan kuondoa chanzo kikuu cha mgogoro huu wa sasa, na Urusi wanasema haitarudi nyuma katika kutimiza malengo yake. Wakati wa kubadilishana mawazo kuhusu masuala ya pande mbili, pande zote ziliuthibitishia kwa upendeleo wao kutekeleza miradi yenye matumaini hasa katika sekta ya nishati pamoja na utafiti wa anga za mbali. Kwa ujumla, napenda kusisitiza kuwa mazungumzo kati ya marais hao wawili kama ilivyo kawaida yamekuwa ni mazungumzo ya wazi moja, lakini pia mazungumzo ya kiutendaji. Tatu ni mazungumzo ya moja kwa moja ambapo viongozi hao wawili wataendelea kuwasiliana na mazungumzo mengine yanatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Sasa nini maana ya mazungumzo kati ya rais wa Urusi bwana Vladimir Putin pamoja na rais wa Marekani bwana Donald Trump? Tafsiri ya mazungumzo haya ni kwamba yanakuja kusakafia kile ambacho kilizungumzwa na rais wa Ufaransa bwana Emmanuel Macron, ambaye alizungumza na Warusi akawaambia anaomba Urusi sasa ikubali kusitisha operation yao pale nchini Ukraine. Kwa hiyo Marekani wanacheza karata mbili, wanatafuta Ufaransa iweze kwenda kupiga magoti kwa bwana Vladimir Putin, lakini kwa upande wa pili ni kwamba rais wa Marekani bwana Donald Trump na mwenyewe pia amegundua kwamba bato analopigana nalo libaya sana. Sasa yeye ndiye ambaye anashinikiza ipatikane suluhu ya amani. Yani imagine for the past 3 years kulikuwa na mapigano ambayo yalikuwa yanafadhiliwa na Marekani kwa asilimia zaidi ya 100 na hizo nchi nyingine washirika kama Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Italy, Poland pamoja na maeneo mengine. Lakini sasa hivi mnaona Wamarekani wenyewe ambao ndio main sponsor wao wanasema wanaona sasa imefika wakati hiyo operation ikome kabisa na waendelee kutafuta maisha mengine ambayo yatakuwa ni maisha bora zaidi. Lakini upande wa Urusi wenyewe still bado wanasimama pale pale na msimamo wao haubadiliki hata kidogo. Anasema the reason ya kwa nini walianzisha special military operation, sababu za kwa nini walianzisha operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine bado hazijakamilika. Kwa hiyo ili waweze kukamilisha hiyo operation ni kwamba lazima zile sababu za kwa nini waliamua kuanzisha special military operation ni lazima ziwe zimedhibitiwa katika viwango vya hali ya juu sana. Kwa hiyo hili ndilo ambalo linaendelea. Naendelea kumuona bwana Vladimir Putin kama mtu fulani hivi ambaye kama unaweza ukatumia akili ndogo sana anaweza akakuchanganya vibaya mno. Yani anaweza akakuruhusu ufanye unachotaka, alafu mwisho wa siku akisimama akizungumza jambo moja dunia nzima inachanganyikiwa. Though sasa hivi tunaona Marekani wame step down, na kitendo cha kustep down maanake hiyo tunasema ni kuretreat, lakini kwa bahati mbaya sana taratibu za kivita ni kwamba huwezi ukaenda ukamwambia adui kwamba nime retreat, kwa hiyo nimeamua kusurrender, Ni hilo jambo huwa haliwezekani. But ambacho kinafanyika ni kwamba the more operation inavyozidi kusonga mbele, nyie mnapunguza ile kasi ya kupambana, kasi ya kufadhili, kasi ya vitu vingine vyote vile, alafu baada ya hapo mnakuja ku step down. Ndicho ambacho nakiona pale nchini Ukraine. Na guys, nawaeleza ule ukweli wenyewe ni kwamba muda wowote kuanzia sasa vita itaisha, lakini itabaki vita ya kukamilisha malengo ya Urusi ambayo walianzisha hiyo special military operation the year of 2022.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.